Junior Cross Challenge yalifanyika Kaptagat, Uasin Gishu, yakiwa na lengo la kusaidia wanafunzi kupata ada za masomo kwa mwaka wa 2026. Katika mbio za shule za upili, Kelvin Kiptoo wa Ngenyilel Tarit alitoa taji la wavulana baada ya kukamilisha mbio za kilomita 8 kwa dakika 30 na sekunde 5, huku Ivone Jebet wa Tendio akiibuka mshindi katika kitengo cha wasichana kwa muda wa dakika 27 na sekunde 57 katika mbio za kilomita 6. Katika kitengo cha shule za msingi, Brian Kosgei na Michelle Chepngetich walidhihirisha vipaji adimu kwa kushinda mbio za wavulana kilomita 4 na wasichana kilomita 2 mtawalia. Mashindano haya yanalenga kuendeleza ushirikiano wa kukuza talanta ya vijana nchini.
Race, it was not very hard. Niliona mazoezi, training is very hard, but vile nilifika hapa nikaona I can make it. Na nilijaribu yangu nika make it, but the race was very, it was not hard. But vile nilitoka nyumbani niliambia dad I can make it. Yes, akaniambia dajaribu. Ona nyumbani ndio ukimbie. Na mimi vile nilikuwa nakimbia naona kwetu ndio nikikimbia.
Huwa nafanya mazoezi zangu, naamka at 4, naenda races yangu na nakuja shule. Nataka nishinde, nisaidie familia yangu. Nasoma na ninakimbia bado, nataka nisome alafu inisaidie kwa mahali pengine na pia inisaidie kwa mahali pengine. Nilienda mpaka county, nilikuwa nacheza 800 na 3000. Nikacheza 800 nikakuwa number 3 na hivyo sikuweza kuchaguliwa.
Years ago, we celebrated 60 years of friendship between Kenya and Germany, and this year we're starting our Rangi za Urafiki period. So we have 1 month of friendship where we have a lot of events that we are doing in Nairobi, but also outside of Nairobi. And this region is world famous for running, and we just witnessed another win of Kenya in 800 meters women competition. So I say hongera sana to all the athletes who are winning today, but also to all the athletes who might win tomorrow, like this young guy.
Getting the sponsorship from German embassy is such a great thing. On top of that, as the ambassador said, it is actually between the friendship of the Germans and the Kenyans. So it is such a great thing that we actually need to continue doing this, and our friendship between Kenya and Germany should actually be growing, as we can see.
Ni